Kama message aliyoituma ex wako ni message ambayo kwamba alisema hey, hello, mnaendeleaje huko? Kwa hiyo hiyo ni message ambayo nakushauri usijibu, kwa sababu message hiyo sana sana ex yako yawezekana huwa aitumie kama anataka kuona, je, bado upo hewani, bado upo. Ina maana mtu ambaye yawezekana hakuwazii sana, ila anataka apate taarifa. Ni kweli una uwezo wa kujibu message zake, ni kweli una uwezo wa kutext back, ni kweli una uwezo wa kurespond, au ni mtu ambaye sasa hivi umeshachukia, hauna thamani kabisa, ni mtu ambaye yani sasa hivi una hasira. Inawezekana usijibu. Yaani ukiona ametuma message, hey, nilitaka kusalimia, ai mnaendeleaje huko, unasemaje? Lakini message ya pili ni ile message ambayo inaonesha hali fulani ya kuhitaji kumaliza lile tatizo lililojitokeza au changamoto ile ya mahusiano. Mfano, anatuma message anakuambiaje kwamba nilikuwa leo napita sehemu fulani, labda Kariakoo, nilikuwa napita labda Mlimani City, nikaona chakula fulani ambacho tulizoea kula wote, nikakipenda na nimekukumbuka. Kwa hiyo ni message ambayo inaonesha ishara kwamba ni kitu kilichomgusa, kinachohusu ile hali ambayo inaendelea kwenye mahusiano ambayo imeleta utengano, hajaifurahia, ila anakumbuka mambo mazuri uliyomfanyia. Lakini message nyingine ni ile message ambayo anaweza kutumia, oh, leo nahitaji kwenda sehemu fulani na ninajua kwamba wewe unajua mahali hapa, una uwezo wa kunisaidia kunielekeza ili nisipotee. Au nasafiri naenda Arusha, kuna hoteli fulani tulishawahi kwenda siku fulani na sikumbuki jina lake, una uwezo wa kunisaidia unitumie message inaitwaje. Kwa hizo zote message za sampuli hiyo ni kutaka kurejesha kumbukumbu ya maisha yenu ya mahusiano, ni kutaka kurejelea yale mambo ambayo yalikuwa yanawapa furaha kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni mtu ambaye hataki kukumbushia mambo mabaya yaliyotokea, ila anakumbushia yale mambo mazuri ambayo yana bring the good memories mliokuwa wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa itategemea kwenye kujibu, kwa sababu unapopokea message huwa unapokea ile message na unaongozwa na vitu viwili. Yaani kupokea tu message kwenye simu ex wako anapokutumia, mambo mawili yanatokea haraka sana. Kitu cha kwanza kinachotokea kwamba unakuwa ni mtu mwenye furaha, kwa sababu ni muda mrefu sana, inawezekana haja text, hajafanyaje, na wewe mwanzo ndio ulikuwa unamtext unafanya kila kitu, lakini unashangaa leo mwenyewe sasa ka text kweli, yes kweli nimeanza kutambulika na thamani yangu imeanza kupanda. Kwa hiyo lazima inakuja furaha. Lakini upande wa pili yawezekana itokee ile anxiety au tunasema ni wasiwasi, kwamba unaanza kujiuliza, hivi leo kapiga hivi kweli nitamjibuje, nifanye nini? Sasa leo nataka nikwambie kwamba kwenye kujibu message, chunguza, je, bado una wasiwasi? Huna cha kumjibu? Unahisi utakosea kwenye kumjibu? Utahisi kwamba yawezekana urejee kwenye yale matatizo uibue, yani huna cha kumjibu. It's better kwanza mkaushe, usijibu ile message.